Tuko katika banda la SUA na hapa tuko na viumbe ambavyo tunaamini siku zote ni viumbe waharibifu, lakini SUA wametuletea. Tungepata kujua kutoka kwenye viumbe hivi kwa nini SUA nao na watakuwa na umuhimu gani katika maisha yetu ya kawaida. Habari yako brother?
Salama kabisa. Jina ni Saidi Mshana, na mimi ni msimamizi wa tafiti kutoka kitengo cha Apopo ambacho kiko ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo Morogoro. Hapa mbele yenu ni panya, lakini ni aina ya panyabuku ambao wamefundishwa. Tumetumia panyabuku kwa faida kadhaa, kwamba wana faida moja hapo kwamba wanaishi muda mrefu sana, wanafikia mpaka kufikia miaka 9 hadi 10, lakini pia wana uwezo mkubwa sana wa kunusa, na uwezo ule wa kunusa ni asili yao. Hata wakiwa porini wanatumia ule uwezo wao kunusa kwenye utafutaji wa chakula. Kwa hiyo sisi kitengo chetu tunawazalisha pale pale panyabuku, tunawafundisha katika nyanja tofauti tofauti. Hapa tuko nao panya ambao wamefundishwa kunusa vimelea vya kifua kikuu, lakini wapo pia panya ambao wamefundishwa kunusa na kutafuta mabomu ya kuzika ardhini. Lakini kuna tafiti bado zinaendelea mbalimbali za kutumia aina hiyo hiyo ya panyabuku katika nyanja tofauti. Kuna ambao tumewafundisha sasa hivi kwenye utafiti wa tunawafundisha kutafuta binadamu ambao wamenasa kwenye majengo yaliyobomoka, aidha kutokana na matetemeko ya ardhi au ajali tu za kawaida kwamba jengo limebomoka na kuna wahanga ambao wako ndani. Sasa tafiti hiyo bado inaendelea, tunaamini kwamba ikikamilika inaweza ikatusaidia au ikasaidia katika zoezi zima la uokoaji tukishirikiana na vikosi vingine vya uokoaji. Labda nikianza kwenye upande wa panya ambao wananusa vimelea vya kifua kikuu, hawa ni panya ambao wenyewe tunaanza kuwafundisha tangia wadogo kunusa sampuli za kifua kikuu, kwa maana kwamba baadaye wakisha faulu, wakishafikia hatua ya mwisho ya mafunzo yao, ni kwamba wanasaidia kupitia zile sampuli za makohozi ya binadamu, alafu wao ndio wanatuambia kwamba hapa kuna shida, hapa hakuna, hapa hakuna, hapa kuna shida. Tunashirikiana kwenye upande wa kifua kikuu, tunashirikiana na hospitali na za hapa Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, huko kote tupo. Na kinachofanyika kwamba sampuli zikishafanyiwa kazi kwenye zile hospitali, na sisi tunazichukua zile sampuli, tunaziandaa ili ziwe salama kwa panya pamoja na binadamu, alafu tunawakabidhi wale panya. Panya kazi yao wananusa zile sampuli kupitia kifaa maalumu, wanawekwa kwenye kifaa maalumu, wao wananusa zile sample na wanatuambia kwamba hii ina shida au hii haina. Na tukishaona kwamba ile ambayo imeonyeshwa na panya kama ilikuja ikiwa na matokeo yake kwamba haina kifua kikuu, lakini panya yetu akaionyesha, basi tunaipeleka tena maabara kwa uhakiki zaidi. Na inapogundulika kwamba ilikuwa na vimelea vya kifua kikuu, basi tunawasiliana na ile hospitali kule ambako ile sampuli ilitoka, then yule mgonjwa anatafutwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba tunamuokoa mtu ambaye labda alikuwa kwa namna moja ama nyingine hakugundulika katika hatua za awali.
Tumesikia kuhusiana na panya Magawa na stori zake, lakini hapa tunaambiwa kuna panya mwingine anaitwa panya Kenedy. Huyu yeye ana umaarufu gani au nini kinachomfanya aonekane ni maarufu ukilinganisha na panya Magawa?
Panya Magawa ni panya ambaye nafikiri Watanzania wengi tunamfahamu. Alipata umaarufu. Ni panya ambaye tulimfundisha katika utafutaji wa mabomu ya kuzika ardhini, na katika utendaji wake wa kazi yeye alienda kufanya kazi yake kule Kambodia, nchi ambayo imeathirika sana na mabomu, inapatikana bara la Asia. Magawa sasa amefariki, lakini aliacha sifa nzuri katika utendaji. Lakini tunavyomzungumzia Kenedy, yeye Kenedy ni katika wale panya ambao kwenye tafiti ya kutafuta watu ambao wamebanwa au kwenye majengo au yaliyobomoka. Kwa maana huyu sasa tunamfundisha kwa hatua za awali, anafundishwa kuwa karibu na binadamu, lakini mwisho wa siku pia tunamfundisha kunusa zile harufu ya binadamu. Lakini panya huyu tunamvalisha kifaa maalum mgongoni ambayo inakuwa ni kifaa kilichobeba kamera, lakini pia ina kinasa sauti, lakini pia inaonyesha kwamba kifaa hicho kinaonyesha kwamba panya yuko wapi kwa wakati huo. Madhumuni ni kwamba inapotokea janga, labda jengo limebomoka kwa namna moja ama nyingine, aidha iwe tetemeko la ardhi au ni ajali tu ya kawaida ya jengo kubomoka na tunahitaji kuokoa watu walioko ndani, basi tutamtuma ule panya ndani ya ile jengo. Akiwa ndani ya ile jengo ambao tuko nje kupitia kile kifaa ambacho amekibeba mgongoni, wale ambao wako nje wataona kinachoendelea ndani ya jengo, kwa maana tutapata picha za ndani ya jengo, lakini pia kuna kinasa sauti, tutasikia sauti za watu ambao wako ndani ya jengo, na vile vile tutaona na tutajua kwamba panya yuko eneo gani kwenye jengo husika. Hiyo sasa itasaidia kwenye uokoaji, kwa wenzetu wa uokoaji kupeleka nguvu kazi sehemu husika ambako wahanga wapo, kwa maana kwamba kupunguza ule muda wa kutafuta watu ambao wamebanwa au wamekwama kwenye majengo na kuwatoa, kwa maana kwamba pale muda tunapunguza muda na lengo halisi ni kuokoa maisha mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo tunafikiri kwa kupitia teknolojia ya panya hawa tunaweza kurahisisha katika utafutaji wa watu ambao wamebanwa kwenye majengo wakati wa majanga. Tunajua teknolojia zipo nyingi wakati wa uokoaji, lakini ukiziweka zote kwa pamoja inasaidia zaidi kufanya ile zoezi la uokoaji liende haraka na kwa wepesi zaidi.
Umesema panya hawa baada ya kuwa wanafugwa lakini wanaingizwa darasani kwa ajili ya kusoma. Sasa tungependa kujua wanatumia muda gani kwenye kusoma mpaka kufikia kuhitimu kuingizwa kazini.
Hawa panya kimsingi mafunzo yao ni ya muda mrefu kidogo, wanapitia hatua mbalimbali za ufundishaji, lakini kwa ujumla kama akipita vizuri kwenye zile hatua za ufundishaji anaweza akafikia miezi 9 mpaka mwaka mmoja, inategemea na ile spidi ya uelewaji wa panya. Wanatofautiana kama tu binadamu, kuna wengine wanaelewa vizuri kwa mapema, lakini wengine kidogo inachukua muda. Lakini ni hatua mbalimbali ambazo wanapitia, zikiwa hatua ya kwanza kabisa akishazaliwa, manake tunawazalisha wenyewe, kuna kitengo cha uzalishaji. Lakini hatua ya awali wakiwa wadogo kabisa, tunaanza kuwazoesha binadamu, kuwa karibu na binadamu, kwa sababu tunajua asili yao ni porini, lakini tunataka kuwatumia. Hivyo basi inabidi tuwazoeshe kuwa karibu na binadamu, kuwaondoa ule uoga. Ikitoka hatua hiyo, hatua inayofuata tunatafuta njia ya mawasiliano. Kwa hiyo kuna kifaa maalum tunakitumia kuwasiliana nao. Ikitoka hatua hiyo sasa ndio pale ambako tunaamua sasa hawa waende kwenye kazi ipi. Kama ni utafutaji wa mabomu, basi anaenda kwenye upande wa utafutaji wa mabomu, kwa maana tunaanza kumzoesha zile harufu za mabomu mapema. Lakini kama ni wa kifua kikuu, basi pale ndio tunampeleka kwenye kunusa vimelea vya kifua kikuu, kwa maana kwamba baadaye ataenda kwenye upande wa kifua kikuu. Na wale ambao kwenye tafiti za kwenye uokoaji, na wenyewe ndio tunaanza pale kuwafundisha harufu za binadamu.
Umetuambia kwamba hawa panya wanazalishwa pale pale kwenye kitengo. Je, kuna nafasi ya wananchi wengine wakipata panya kama hawa wanaweza wakawaleta na mkawapokea?
Kwa sasa hivi tunawazalisha wenyewe pale pale, lakini kuna wakati tunahitaji kupata kama kizazi kipya kutoka nje, kwa maana kwamba Kiingereza tunasema kwamba tunaongeza ile gene pool, kwamba tupate aina tofauti tofauti. Pale ndio ambako tunachukua wengine kutoka porini, tunawaingiza kwenye kitengo chetu cha uzalishaji, then wale watoto sasa ndio tunawatumia kwenye kuzalisha, kwa maana kwamba sisi tunaanza kuwafundisha wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo tunazalisha pale pale ili tuweze kuanza kuwafundisha wakiwa wadogo na kuzijua zile tabia zao mapema tangu wakiwa wadogo.
Wana faida gani sasa katika pato la nchi?
Kwa maana kwenye pato la nchi faida ambayo ipo ni kwenye kwanza Tukizungumzia tu upande wa kifua kikuu ni kwamba kumpata mgonjwa wa kifua kikuu na kuanza kutibiwa kwa namna moja ama nyingine kwamba tayari unamfanya ule mtu atibiwe, arudi kwenye shughuli zake za uzalishaji na kuhudumia kama ni familia na kuendelea kujipatia kipato. Lakini tukija wale ambao wanafanya kazi kwenye upande wa mabomu ni kwamba tunaongeza ardhi ambayo ilikuwa haiwezi kutumika kwa maana ilikuwa na mabomu ya kuzika ardhini, lakini kupitia panya hawa tunaenda tunayatafuta yale mabomu, yanatolewa kwenye zile nchi ambazo zimeathirika na mabomu, kisha ile ardhi inarudi kwa wananchi, inaanza kutumika kwenye kilimo, inaweza kutumika kwenye ufugaji, inaweza ikaingia kwenye mambo ya viwanda. Kwa maana nyingine tunaongeza maendeleo na matumizi ya ardhi.
Una wito gani sasa kwa watu ambao wanakuja Nane Nane siku hii ya leo na hata baadaye watakapokuwa maonesho yamekwisha, nini unawashauri kwa siku za usoni?
Kikubwa ambacho naweza kuwashauri kwanza, hao ni maonyesho ambayo ni sehemu ya kujifunza. Nashauri watu waje wajifunze teknolojia mbalimbali ambazo zipo, na pia wanakuja kujua vitu vingi sana, kwa maana wengine walikuwa na ule mtazamo wa panya kwamba panya ni mharibifu, lakini kupitia maonyesho haya watu wanajifunza kwamba kumbe panya na upande mwingine wa faida. Kwa hiyo kuna upande ambao tunaweza tukautumia kwa manufaa na akatusaidia kiumbe huyu.
Tumepata kutambua kwamba kila chenye faida hakikosi hasara na kila chenye hasara hakikosi faida. Tulikuwa tuna dhana ambazo tunazisikia siku zote na tumekuwa tukiziona mara nyingine majumbani kwetu kwamba panya wamekuwa viumbe waharibifu bila kujua. Kumbe kupitia SUA katika kitengo cha Apopo tumeweza kugundua kumbe panya wana faida katika upande mwingine na si hasara kama ambavyo tunaendelea kuzifahamu.